Ngoma fulani na mcheza ngoma fulani lazima waje hapa Chambo wacheze mpira, wacheze hizo ngoma. Wanahangaika vibali na nini na mpaka wanawezesha wanakuja. Lakini nyinyi kina mama wa hapa kwa kushirikiana na viongozi wenu pamoja na mhamasishaji wetu ambaye tulikuwa tunamtuma mara kwa mara Bi Rehma, mmeweza kufanikisha hili jambo. Mwenyezi Mungu awabarikini sana, awajalieni afya njema. Lakini pia huu usiwe mwisho, hili jambo mliendeleze. Kesho na kesho kutwa tena tusikie wito, jamani, tunawaiteni mje, njooni jamani, na inshallah sisi tutakuja kama ambavyo tulivyokuja leo. Lakini pia tunatoa shukurani kwa dada zetu ambao wametoka Kishapu kwa ajili ya kutuunga mkono. Hili ni deni, ina maana na nyinyi kina mama, kesho na kesho kutwa mkisikia Kishapu kuna jambo, basi natakiwa na nyinyi mtoke muende. Kina mama wa Chambo, kina mama wa pale wilayani Kahama. Mara nyingi mtu hata unajua yale mazishi mtu anajizika mwenyewe kabla hajafa. Mazishi huwa anajizika mwenyewe kabla hajafa. Wewe ukiwa una tabia kila msiba unaenda, umealikwa harusi unaenda, kuna sare ndio wa kwanza kukata, si ndio? Sio kina mama tunapenda kukata sare eh? Yaani kila sare hapa Chambo wewe haikupiti, kila mchango wa harusi haukupiti, sijui kuna mgonjwa umeenda kumtembelea, kuna mazishi umeenda, siku ukifa unajizika mwenyewe, watu wote watakuja. Sasa bwana ana bahati, kazikwa na watu wengi kweli, alishajizika mwenyewe huyu. Kabla hajafa yuko hai, alikuwa na tabia ya kuhudhuria mazishi ya wenzake. Kwa hiyo hawa dada zetu waliotoka Kishapu wametuonyesha kitu kikubwa sana. Hili ni deni, na sisi tukisikia, dada zangu, mama zangu, viongozi wangu wa JUAKITA, siku mkisikia Kishapu kuna jambo, nyanyukeni. Tumeelewana jamani? Ili kesho na kesho kutwa tena wazidi kuja. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awabarikie, awajalie kila la kheri. Lakini pia tunawashukuru na kuwapongeza kina mama wote ambao wametoka vijiji vya karibu na hapa Chambo, pamoja na upande wa kina baba, maimamu na viongozi mbalimbali na timu yote kubwa nimeiona kutokea Chona iko hapa, pamoja na wengine wote, tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mimi nitazungumza na sitokuwa na mengi, isipokuwa nitazungumza aya moja ambayo katika Qur'an, katika Suratul Qalam aya ya 4. Katika Suratul Qalam aya ya 4 Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suratul Qalam aya ya 4, anamwambia na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia, uko juu ya maadili mema. Maana yake una maadili mema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad una maadili mema. Aya ya 4 Suratul Qalam, Mwenyezi Mungu anamthibitishia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ana maadili mema. Nini maana ya maadili mema? Nani anaweza kutusaidia? Hebu tusimameni kwanza, simameni wote, tusimame. Naona kuna watu wanasinzia sinzia. Hebu tusimameni kwanza. Kuna watu wanasinzia sinzia. Nyosheni mkono juu jamani. Takbir. Takbir. Haya, nyosha mguu kidogo tu. Nyanyua mguu kidogo. Haya tukae sasa.
Nashukuru Sheikh.
Kwa hiyo tukae. Nani anaweza kutusaidia nini maana ya maadili mema? Ndio.
Labda nijaribu.
Sawa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninavyofahamu maadili mema kwa mujibu wa aya hiyo, labda ni kwamba ni Kufanya yale yaliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha aliyoyakataza.
Ndugu yetu asema maadili mema ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha na kuyaacha yale ambayo Mungu aliyokataza. Mwingine? Haya, endeni Kisukuma. Je, Kisukuma lolote? Wakisukuma nini maana ya maadili mema? Kwa Kiswahili tunaita maadili mema. Tunao wazee hapa.